Ifanya wewe na wenzako wote mnatupa heshima leo kuchukua kombe la 30. Asante sana. Thank you so much. Wananchi, sasa niseme jambo la muhimu. Niseme jambo la muhimu. Niseme jambo la muhimu. Hawa wote mnawaona hapa, kila mmoja amepata nafasi ya kuchangia ubingwa huu. Wote wamechangia ubingwa huu. Technical staff, wachezaji, viongozi, management chini ya Andre Mtine, wote wamefanya kazi kubwa. Wadhamini wetu SportPesa tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Azam Media tuwapigie makofi. Wadhamini wetu NIC tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Air Tanzania tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Haya tuwapigie makofi. Na makofi yote yamwangukie Ghalib Said Mohamed. Makofi kwa GSM. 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 Asanteni sana wananchi. Wote tunatambua kwamba tarehe 2 itakuwa siku yetu nyingine ya kukamilisha msimu wa mchezo wa CRDB FA Cup utachezwa Zanzibar. Tunawaahidi ya kwamba tutakwenda kupigania ubingwa wetu na kuja kuutambulisha hapa rasmi baada ya tarehe 2.
Aziz Ki abaki.
Kazi kubwa imefanywa, lakini kazi ya mwisho itakuwa tarehe 2.
Aziz Ki abaki.
Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu kubwa la kuijenga timu yetu msimu ujao.
Tunamtaka Aziz Ki abaki.
Nataka niwahakikishie kwamba hatutampoteza mchezaji yetu yeyote.
Injinia Aziz Ki abaki.
Na sio hivyo tu, tutakwenda kuijenga timu yetu ikiwa bora zaidi kuliko ya msimu huu.
Aziz Ki abaki.
Na tutakwenda kusaini wachezaji wanaohitajika kutokana na mahitaji ya timu yetu waliokuwa bora zaidi. Kwa hivyo Mungu akijalia, inshallah tutarudi hapa mwakani kwa ajili ya kuja kusherehekea ubingwa wa 31. Mwaka huu tuliishia robo fainali mashindano ya Afrika. Mwakani tunakwenda zaidi ya hapo, na haya ndiyo malengo yetu. Niwashukuru sana na sitapoteza muda. Leo ni siku ya burudani.